Muziki wa Bongo Flava hakika unazidi kukua siku hadi siku. Maendeleo kwa wasanii yanakuwa makubwa sana, na ukiangalia pia hata watu ambapo karibu na muziki au wanaojihusisha na muziki wa Bongo Flava, basi maisha yao siku hizi yanabadilika, haswa producers na wengine. Tunaona kabisa wanamiliki majumba, lakini pia wanamiliki magari na vitu ambavyo vina thamani sawa sawa kabisa na kile ambacho wanakifanya, tofauti na miaka ya nyuma. Lakini sasa hii leo nakuletea story ambapo inatokea kwenye huko kiwanda cha Bongo Flava. Story hii bwana inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na kuaje mpaka nakuletea hii story? Bwana, story iko hivi. EP inaachiwa Machi 4 mwaka 2022, lakini pia Machi 5 Harmonize atakuwa na bonge moja la show. Sasa ukiachana na show, ametangaza pia na yeye kuachia ngoma ambayo itakuwa ni ngoma ya taifa siku hiyo ya tarehe 4. Hivyo wawili hawa kuna kitu ambacho wote watakiachia siku hiyo. Sasa tunategemea kuona makubwa siku hiyo, lakini swali langu linakuja, kwa nini Diamond aliamua kuachia tarehe 4 ya Machi? Nadhani pia muziki wetu umekuwa mkubwa hivyo kuweza kuachia vitu viwili kwa wakati mmoja ni vizuri, lakini pia tuangalie hawa walikuwa ni mtu na bosi wake, na hiyo ndo situation ambayo naiangalia kwa upande huu hapa. Lakini mwisho wa siku kila mtu yuko na mashabiki zake, so tuangalie kati ya Harmonize na Diamond wao wako na kitu gani hiyo siku. Mashabiki wanasubiri kwa hamu kweli kweli kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitatokea siku hiyo. Lakini ukiachana na EP tarehe 5 kutakuwa kuna hiyo show kubwa sana ya msanii wa Bongo Flava Harmonize. Sasa watu wanajiuliza inakuwaje huku ngoma ya taifa, lakini huku pia ni EP ya kwanza toka ameanza muziki wake Diamond Platnumz. Lakini tarehe 5 pia kutakuwa kuna show hiyo ya Harmonize ambayo itachukua wasanii wengi sana kutokea Afrika, na ameomba sana mashabiki zake wajitokeze pale kwenda kumpa support, lakini kwenda kuhakikisha wanapata burudani ambayo hawajawahi kuipata. Hayo ndio maneno yake Harmonize ambayo amekuwa akiwaahidi watu wengi, lakini Diamond Platnumz naye anaachia EP, hivyo anaomba mashabiki wamtajie jina la EP hiyo. Bwana, mambo yatakuwa ni moto sana siku hiyo, na sisi Msasa tutahakikisha tuko na wewe kukuletea kile ambacho kinaendelea. Lakini sasa hapa nitakupitisha tena kwenye akaunti yake Harmonize ili uweze kupata taarifa kwa ufasaha, pia ujue ni ngoma gani hiyo anakwenda kuiachia siku ya tarehe 4. Tunaamini kabisa itakuwa ni ngoma kubwa sana. Ukiangalia hizi picha ambazo ameziposti, kavaa maski, lakini pia yuko studio na ana kompyuta pale, na anaonekana kweli yuko serious na hii project ambayo anataka kuiachia siku ya tarehe 4, na ujumbe wake ndo uko unasema hivi: I just recorded song of the year. Afa akaweka alama hapa za mic, I think. Baada ya kuweka alama za mic akaandika kuwa dropping tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, one day before the biggest show Afro Carnival, and I need everyone come sing with the special one. Afu akamalizia hivyo msanii huyo wa Bongo Flava, na lakini pia ni CEO wa Kondegang, na picha kama imeziweka hapo. Lakini tarehe 5 kutakuwa kuna hiyo show kubwa sana, lakini pia tarehe 4 ni siku ambayo anaachia ngoma hiyo. Sasa mashabiki amewaomba kweli kweli kuhakikisha wanajitokeza kwenye show hiyo, na wewe mdau wa Msasa hakikisha unatokea kwenda kusapoti muziki wa Bongo Flava, lakini pia hakikisha unapita kwenye akaunti yake Diamond Platnumz kusikiliza EP hiyo. Hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava, wote tuna wish kuona project kubwa kama hizi, lakini pia huu unakuwa ni mwanga mzuri na kuona wasanii wanahakikisha kwamba sasa hivi kila mtu kwamba anajua nikiachia kazi sio niache kuachia kwa sababu kuna mwingine anaachia. Huu ni ushindani mzuri sana kwenye game la Bongo Flava, lakini pia lazima wasanii wahakikishe kabisa wanafanya kazi nzuri, na sisi tukikuletea basi tunakuletea kazi yenye kiwango cha hali ya juu. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu, inapatikana kama Msasa Online, lakini pia tuko Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.